Nataka kurudia tena. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Hapa hebu nisikie wewe. Ameondoka na vijana wake na kuni, halafu amefika mahali anasema, nyinyi vijana bakini wapi? Hapa, halafu mimi mniache niende na mtoto wangu Isaka tukamwabudu Bwana. Piga hiyo picha kama na kamera au na simu, piga hiyo picha halafu iweke moyoni. Ibrahimu anasema hivi, ninyi vijana kaeni hapa, halafu mimi na mwanangu tunaenda kumwabudu Mungu. Anaanza kuwarudia vijana baada ya matokeo kuonekana. Manake alikuwa ni mtu ambaye mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, sio sisi na nyumba zetu tutamtumikia Bwana. Ah, nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tukipata picha ifuatayo kwamba kumwabudu Mungu ibada binafsi yenye matokeo ni ile ambayo unamwabudu Mungu peke yako kwa siri. Ndio maana akasema, ninyi vijana hamjui agano ambalo nimeweka na Mungu wangu, na hamjui nimempataje mimi Isaka. Kwa hiyo nyinyi bakini hapa, maana nitakapokuwa naanza kumchinja mtoto wangu mtanionea huruma, mtaona kama nimechanganyikiwa. Kwa hiyo ili msione nimechanganyikiwa, ngoja niende na Mungu ambaye changanya hamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaeni hapa. Akamchukua Isaka. Wale jamaa huenda walianza kusubiri, wakasubiri jamaa arudi, wakasubiri jamaa arudi, akarudi akiwa amepata matunda ya sauti ya Bwana. Hebu mchapie Bwana makofi pale ulipo. Jifunze kufanya ibada zenye nguvu peke yako kibinafsi. Ukiona una uwezo mkubwa wa kuacha ndugu, wa kuacha watu, wa kuacha vitu, ukamwabudu Bwana, ukamwomba Bwana, ukaacha kazi zako hazijatawala moyo wako, ukawa na muda mwingi na Bwana kuliko shughuli zako, kuliko huduma yako, kuliko vyovyote unavyovifanya, uwe na uhakika uhai wako utazidi kuongezeka kwa jina la Yesu. Ila usipokuwa na uwezo wa kutawala moyo wako, ukasema moyo wangu tulia kwa Bwana, ninafanya hivi lakini moyo wangu ukae kwa Bwana, ninafanya hivi lakini moyo wangu ukae kwa Bwana. Usipokuwa na uwezo wa kuacha mambo yote kwa ajili ya Bwana, namaanisha hivi, kuacha mambo yote kwa ajili ya Bwana, sio kuacha mambo yote ili uje kanisani, kuacha mambo yote kwa ajili ya Bwana, kwa sababu unaweza ukaja kanisani usije kwa ajili ya Bwana. Namzungumzia kama una uwezo ukiwa nyumbani kwako wa kuacha mambo yote kwa ajili ya Bwana, uwe na uhakika kesho yako si ya kawaida kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Narudia tena, kama una uwezo wa kuacha mambo yote kwa ajili ya Mungu, kesho yako sio ya kawaida. Simaanishi kama una uwezo wa kuja kanisani, na maanisha kama una uwezo wa kuacha mambo yote kwa ajili ya Bwana, wewe sio mtu wa kawaida. Na kama sio wewe, uzao wako, na kama sio uzao wako, uzao wa uzao wako. Basi nichukulie mfano, hauwezi ukawa mtu mwingine kama maisha yako yanafanana, unataka yafanane na watu wengine. Tunaweza tukaangalia namna dunia inavyohangaika kujishape, wanabadilisha rangi zao, wanabadilisha maumbile, wanabadilisha vitu vingi. Wanachopambana ni kufanana na wengine. Usiruhusu vitu, watu, mambo, situation, hali ichukue nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 7. Isaka akaanza kushangaa kusema, "Baba, moto huko, kuni zipo, lakini mbona mwanakondoo simuoni?" Asijue yeye ndio Bwana. Labda tujui.
Binadamu, labda Ibrahimu alikuwa anasema utaona. Kachukua, kamweka tayari, anaenda kuchinja. Malaika wa Bwana akaingia. Ilikuwa ni imani ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma ule mstari wa 10, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Azungumzia watumishi wa Mungu, ukiwa na uwezo mkubwa wa kumsikiliza Mungu kuliko ulichopewa na Mungu, kuliko ulichoambiwa na Mungu, wewe sio wa kawaida. Basi nitumie sentensi hii. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kuambiwa na Mungu kuliko kile ulichoambiwa na Mungu, wewe sio wa kawaida. Ni hatua kubwa kidogo. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kuambiwa na Mungu kuliko kile ulichoambiwa na Mungu, wewe sio mtu wa kawaida. Mfano, mtu anaweza kukuambia nenda kachukue hiki, au nenda kafanye hiki, baadaye akakuta njoo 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 njoo, hebu sifanye hiki, fanya kile. Maana huyo mtu ukitii, huyo mtu amekuwa na uwezo mkubwa wa kuambiwa na Mungu kuliko alichoambiwa na Mungu. Narudia tena, ukiwa na uwezo mkubwa wa kumsikiliza Mungu kuliko kile ambacho alikuwa amekusikilizisha Mungu, hiyo ni hatua kubwa kidogo. Mungu anamwambia nenda katika nchi ya Moria, katika mlima mmojawapo nitakao kuambia, nenda katoe sadaka Isaka mwanao wa pekee. Ibrahimu anaanza safari, anaenda, ameshafika, anaanza kumtoa Isaka kuni tayari, kila kitu kipo vizuri, anamweka Isaka, anachukua kisu amchinje. Anaambiwa na Mungu katikati ya kile alichokuwa ameambiwa na Mungu. Ameambiwa na Mungu akamtoa Isaka kama sadaka. Halafu anaambiwa na Mungu asimtoe Isaka kama sadaka. Anaambiwa na Mungu kuna sadaka, yaani kondoo aliyefungwa katika kichaka, amtoe kama sadaka, mbadala wa kile alichokuwa na ameambiwa, baada ya kuambiwa kwenye kile kitu alichokuwa ameambiwa. Sasa huu ni mlolongo wa pekee ambao Mungu huwa anautengeneza kwa mtu ili atengeneze mazingira ya kumsikiliza Mungu nyakati zote za kupata kukosa. Kwa kawaida alipojenga ile madhabahu na kuanza kutoa sadaka, angeanza kumchinja Isaka pasipokuwa na uwezo wa kusikiliza anachoambiwa katikati ya kile alichokuwa anasikiliza, uwe na uhakika Isaka kuchinja. Lakini mstari wa 10 anasema ya kwamba Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim. Naye mimi hapa. Usikivu unaendelea. Mfano, mimi hapa nilipo na wewe hapo ulipo, Mungu anaweza kukuambia fanya hiki, akakupa kitu, iwe huduma au kitu chochote, akakupa cha maisha haya ya dunia. Luka 6:22 inasema kwamba masumbufu ya dunia, akakupa. Shetani anachokitengeneza, anabadilisha masikio yako yanasikiliza kitu ulichopewa na Mungu kuliko aliyekupa kitu ambaye ni Mungu. Hapo ndipo anguko la watu duniani linatokea. Mtu akikupa kitu chochote, ukawa na uwezo mkubwa wa kumuuliza maelekezo ya kutumia hicho kitu, uwe na uhakika kuna baraka zitapatikana kupitia hicho kitu. Mtoto wako huwa anamwambia hivi, hizi ni nguo za shule. Umempa nguo za shule, unamwambia hizi ni nguo za shuleni, sio nguo za kushindia, sio nguo za kucheza na wenzako, hizi ni nguo za shuleni. Umempa kitu Anatakiwa kusikiliza kwenye kile kitu alichopewa, anatakiwa.